Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli mimi nashangaa sana na ndugu zetu wa Lamu jinsi wanavyomkejeli ndugu yao ama dada yetu Ruweida, kwa sababu wengine naona kwa mtandao wanasema oh, huyu mama ataenda nyumbani, ataenda nyumbani. Angalieni ile kazi anayoifanya Captain Ruweida, kazi kubwa sana. Nani anachukua mgonjwa na kiboti mpaka hospitali? Ni nani kama si Captain Ruweida? Anajali jamii yake Captain Ruweida. Si tu juzi juzi mumemwona Captain Ruweida akipeleka matibabu ya macho, watu wapate huduma za macho, ambapo kuwa ile miwani ndugu zangu ni takriban kama 30,000. Nani amefanya ndani ya Lamu? Ni nani? Huduma nyingi anazopeana kwa jamii yake hajipendelei yeye mwenyewe Captain Ruweida. Lakini utakuta wengine wakwambia oh, sisi tuna mikakati, huyu mama ende nyumbani. Huyu mama kila kitu anachozungumza ndani ya bunge Captain Ruweida azungumza jambo ambalo ni la kunufaisha jamii yake, lakini hafanyi jambo la kiyeye mwenyewe binafsi. Hapana, mimi napinga. Leo kuna njama nyingi sana zinazofanywa ndani ya Lamu kumhujumu huyu mama. Sisi tunawaambia baraza hili la Lamu, kama leo huyu wenu mnamdhalilisha namna hii, mtapata yupi kiongozi mzuri kama Captain Ruweida? Yupi kiongozi mtapata mzuri kama Captain Ruweida? Leo huyu analilia paka jamii matibabu, analilia barabara, paka matibabu. Kina mama ndugu zetu hawajiwezi kwenda kupata matibabu ngaa ya macho, miwani 30,000 ameleta huduma pale. Leo Captain Ruweida alikaa chini na Rais William Ruto kuhusu masuala ya vijana wale wa poti. Angalieni umama anavyofanya kazi mpaka kaitwa Benjamin Tayari kutaka yule mama Ruweida atakajue kwamba imefikia wapi hatima ya vijana wale walikuwa wanafutwa ndani ya poti. Je, mwataka usaidizi kutoka wapi? Kama huyu mama anayezungumzia paka kwa rais masala ya vijana waliofutwa kazi poti, na akaitwa Benjamin Tayari mbele ya Captain Ruweida. Sasa mwataka yapi tena umama azungumze kama huyu mama anafanyia kazi? Jamanini, mgala muweni na haki yake mumpe. Leo hata Mombasa hii hakuna kiongozi ambaye anamfikia Captain Ruweida katika hawa kina mama. Leo kuna viongozi ndani ya Mombasa hii wamekaa takriban vipindi vitatu, ukilinganisha na Captain Ruweida, Captain Ruweida yuko mbele. Lakini hawa jamii wanaojiita baraza la wazee wa Lamu hawafurahiki wananchi kunufaishwa na huyu Captain Ruweida. Jamani, matatizo. Matatizo. Kama leo huyu analilia jamii yake, nyinyi hamtaki, mwataka nani? Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tunasikitika kuanzia Makande mpaka juu ku roundabout kuja mpaka eneo la Mikindani. Niliwahi kumwambia ndugu yetu Dan Manyala, kila siku area za Makande, kama unatoka Makande unakuja zako juu mpaka roundabout mpaka Mikindani, watu wanagongwa mno, hakuna security light, hamna. Dan Manyala ndio nikakwambia huyu ni waziri wa Mvita, si waziri wa kila sub county. Juzi hapa kwangu watu wamegongwa na gari. Gari haijulikani kwa sababu mataa hakuna. Ukija Makande jana tumezika tena. Hamna mataa, security light. Wewe Dan Manyala ni waziri wa wapi? Hili ni jambo ambalo linatamausha, ambapo kwa county government ya Mombasa inaokota ushuru lakini huduma mwananchi hapati. Kwa hivyo Dan Manyala, mimi sidhani kama governor, kama waziri ni huyu, uko katika hasara boss. Tunawapongeza ma MCA ndani ya Mombasa County vile walivyomsummons Bwana Mbwarale, na bado kwa sababu zile fedha za basari zilizopotea lazima ma MCA wajue. Tumeona kauli za kina Fatuma Kushe, kauli za kina 1GB, tumeziona ma MCA wanatutia moyo, lakini kunahitajika pia mumsummons waziri wa afya ndani ya Mombasa County, tutake kujua pesa za madawa zinaenda wapi. Kama leo mtumishi wa serikali ya kaunti ya Mombasa wa fedha akamatwa, hizi fedha za ndugu zetu wajitegemee, kwa nini huyo jamaa zisitoke hizi pesa? Leo wazazi wetu wengine wanafariki Kabla hawajapata pesa zao za kuretire. Jitegemee haina. Alafu tunamkuta kiongozi huyu ajitegemee, wasema wanataka mazungumzo. Mazungumzo gani kama watu wamefanya kazi mpaka wameretire, mpaka wanafariki, watoto wao mpaka leo pesa hawajapata. Wewe kiongozi wajitegemee, kiongozi wa kujitegemea wapi? Ama unawanyonya wenzio? Ndugu zanguni, ni hatari kubwa sana kama mtu anaitwa Noah Akala, hatuelewi kazi gani. Leo Noah Akala anachukua nafasi zote ndani ya ofisi ya governor, mpaka wengineo wanaacha kazi. Leo we kama Noah Akala una mabloga hata like 3 4 za governor hamna. Leo Noah Akala kila mmoja pale ndani, hata wale ambao walikuwa ni madvisor wa governor wanakimbia ndani ya ofisi. Na wewe hujui siasa ya Mombasa. Noah Akala untolewa huko na Raila ukaletwa. Lakini leo ndio niliwaambia ODM ina kazi, wanaoletwa na Raila, hii kaunti anataka kuitawala. Hii kaunti wanataka kuitawala kina Noah Akala, na wao hawajui siasa ya Mombasa. Leo mwenyeji yuacha kazi mwenyewe ndani ya kaunti, ofisi ya governor. Wewe uone ajabu na huyu Akala? Leo Akala una kazi gani? Kama leo wewe ndio kila kitu ndani ya ofisi ya governor, Yaani governor basi wafute wale wengine ubakie wewe Noah Akala. Kitu chengine ndugu zanguni, sisi tunasema ya kwamba county government ya Mombasa hatujaona utendakazi mpaka sasa bado jamani. Kuna matatizo kwa sababu ma MCA wanajaribu kusukuma masala ya mwananchi lakini hayaendi. Lakini vile walivyoshikana ma MCA tunawapongeza. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tuna shida sehemu ya Mvita, ambapo kuwa tunaona kikundi ambacho kimeundwa ndani ya Mvita kukomboa wananchi wa Mombasa. Wameleta mwamko mzuri sana kikundi hichi cha Mvita yetu kwa kuleta msukumo ndani ya Mvita kubadilisha mujitama. Na mimi nawapongeza ndugu zanguni kwamba kiongozi atakayeleta mabadiliko ndani ya Mvita ni Omar Shalo. Tusidanganyaneni. Huyu jamaa hana lolote. Huyu jamaa hana lolote. Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi nawaomba 227 hakuna mwingine, hakuna pingamizi. Kiongozi ni Omar Shalo, hamna pingamizi. Leo mwaletewa MCA Chuda akimbia wananchi, MCA Chuda akimbia wananchi, haeleweki. Leo anakuta baada ya miaka miwili tunakuta hata yule ana watu vichuzi wanatutukana sisi jamani. Na wakati ule Samiri Babla akitaka UMCA kila mmoja ana rai, mpaka bibi yake anazunguka na ana rai jamii, lakini leo tunakuta mpaka bibi yake analeta matusi. Jamani, jamani, jamani. Wewe unaenda nyumbani boss. Kitu chengine tumeona mfano wa Pakistan na mwekezaji huyu Suleiman Shahbal. Leo yapatiwa tena ujenzi wa nyumba ndani ya Kisauni. Mumesahau nyinyi wananchi wa Kisauni? Kama wale walikuwa wapate zile nyumba za Pakistan hawakuna leo ingia ndani ya nyumba zile, wala county government haikupata hata nyumba moja katika nyumba za Pakistan. Mtakuja pata nyinyi wakazi wa Kisauni. Leo yule yule mwekezaji ndio amepewa hizo nyumba wa Suleiman Shahbal. Leo hajawaambia lolote wale waliowatoa katika zile nyumba za Pakistan. Tena serikali ya county government ya Mombasa inavyomuhadaa mwananchi kwamba ujenzi wa nyumba 800 utajengwa Kisauni, watapata kazi. Watapata kazi wapi? Hakuna mwenyeji hata mmoja wangeletonyesha mfano wa Pakistan. Leo ndugu zetu wa Chuda wanalia, alafu watu wanamsifu Amado mabloga. Mabloga gani hao? Mnamsifu Amado na watu wanapata shida. Leo hakuna hata mkazi yoyote ambaye ameingia katika nyumba za Pakistan. Wewe Amado, Amado, Amado waziri wa wapi? Wa kaunti. Mbona hatuambii wafanyikazi wangapi wameingia katika nyumba za Pakistan? Leo wanaleta mradi wa Kisauni Amado kuhadaa wananchi. Leo kuna ardhi ngapi ndani ya Jomvu zimevamiwa, hazungumzi lolote Amado. Amado ni mpambe tu. Huyu ni waziri wa wapambe, si waziri wa ardhi au waziri wa kipambe. Nasikia uchungu sana kama leo watu wanafurushwa na lala nje, na waziri huyu Amado anajua shida za wananchi, Ananyamaza, utamwona kwa mitandao ameng'ara, abounce. Leo kuna road reserve ndani ya Bamburi. Nani alizochukua hizi ardhi? Anakwepa bwana Madoo. Huyu ni bwana mpambe, si mimi sidhani waziri ana tajriba gani. Ni kitu ambacho kinatamausha watu, wanalala nje. Yeye anatamba katika mitandao tu. Ndugu zangu, ni masikitiko kwa mawaziri hawa wasiojali wananchi, bali wao ni upambe. Kitu chengine cha mwisho ndugu zanguni ni kwamba kama mwananchi hapati huduma ende wapi? Tunaona kwamba Ali Hassan Joho, kuna watu wameenda mahakamani kuweka petition na former governor. Sawa, ni haki yao, lakini utapata wengine oh, hawamtakii mazuri. Vyombo vya habari vilikuwa haviangazii kesi za kaunti, haviangazii, lakini sasa ukweli utajulikana. Tunataka tujue haki na yeye pia apate haki yake, si kuumizana. Kweli kuna ardhi za mashamba, kuna kesi za manyumba, ni kweli. Hata koti ndio italeta uamuzi. Kama koti itamsimamisha ni sawa, kama koti itamuidhinisha kuwa waziri ni sawa, hatukatai. Lakini swala langu liko pale pale kwamba waziri Dan Manyala, mimi sidhani kama hii kazi governor huyu bana fire, kwa sababu kama leo wakazi wa Mombasa wanagongwa bila security light hamna, yeye hayaoni ni waziri wa mvita. Huu waziri wa kutoka wapi huyu Dan Manyala? Waziri wa kutoka, watu wanagongwa usiku watu wanagongwa, hakuna security light. Tena hapa hapa Makande mpaka hapa hapa eneo la Sportsman hakuna security light, na tumezungumza kila siku. Huyu ni waziri wa kutoka sehemu gani? Shimo la panya. Leo sehemu za Jomvu ardhi ni tata. Waziri Amadou yuko wapi? Huyu ni waziri mpambe, si waziri wa ardhi, waziri wa kipambe. Na sio uchungu sana, lakini mimi nawaambia wakazi wa Lamu, mtatupa hii lulu yenu, mtakujalia. Hino lulu mlioishika ishikeni vizuri, na lulu hii ni Captain Ruwaida. Leo kama mtu anatoa utetezi namna hii, nyinyi mwaenda chini ya maji, lakini mimi nawaambia mtakujalia. Captain Ruwaida huyu ndo mtetezi wa watu wa Lamu, lakini mkisema ilulu mwaitupa, mtakuja mkumbuka Captain Ruwaida. Captain Ruwaida ni kiongozi. Captain Ruwaida ni kiongozi mwenye imani na watu wake. Shukran sana.